Mambo vipi? Karibuni tena Elimika. Katika mada yetu ya leo tutagusia kitu muhimu sana ambavyo kama vijana tunapaswa kujua. Tutaongelea makosa ya vijana wengi. Yaani makosa vijana wengi hufanya na kujutia baadaye. Ujana ni maji ya moto na mambo mengi sana yako exciting kwetu, lakini hatujui kwamba mambo haya yanaweza kuwa na athari baadaye. Basi kama wewe ni kijana na ama mzee na unapenda sana kujua kuhusu maisha na unapenda kujifunza zaidi jinsi ya kukabiliana na maisha kwa urahisi, nikukumbushe kusubscribe, kubonyeza kengele, kulike, vile vile kucomment na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kujua tutakapo upload. Na tuende moja kwa moja katika mada ya kwanza. Kosa la kwanza ni vijana wengi hutumia pesa kwenye vitu vidogo, yaani hawana discipline ya pesa. Kuwa na malengo. Tunapenda kuenjoy maisha na tunaishi kuangalia maisha ya wengine. Tunataka kununua wanavyonunua na kuishi wanavyoishi. Fashion, style, starehe na vingine vingi. Kununua toleo jipya la iPhone kila linapotoka. Kama vijana, tunapaswa kuanza kujenga misingi bora ya maisha yetu ya baadaye. Na hamna tatizo la kuwa fashionable sasa hivi, isipokuwa mwisho wa siku tunaweza tukajikuta hatuna kitu na muda umeenda. Hivyo basi, tunatakiwa kujenga tabia ya kuhifadhi hela na kuwa na budget na kuwekeza ili kuzalisha zaidi. Utanunua vyote ambavyo unatamani baadaye ukishajenga utajiri. Sasa hivi nunua vitu vilivyo muhimu tu na unavyohitaji. Najua sio ushauri unataka kusikia kwenye miaka yako ya 20 na au 30 na, lakini ngoja ukifika miaka 50 na utaelewa maana ya kufulia katika umri huo. Kosa la pili. Vijana wengi wanadhani elimu ya shuleni inatosha kutajirika ama kufanikiwa katika maisha. Pengine hili ni kosa la jamii yetu. Jamii yetu imetufundisha katika namna kwamba lazima uwe una degree, lazima uwe umeelimika, lazima uwe umepita shule ili uwe mtu kwenye watu, ili ufanikiwe katika maisha. Lakini elimu yako inaanza unapomaliza shule. Dunia ya ukweli ndio darasa halisi na la kukupa mafanikio. Watu wanaofanikiwa hujifunza kila siku, hata kwa miaka 20 baada ya kumaliza shule. Wengi huacha kujifunza wakitoka shule, na hilo ni tatizo. Linapelekea umaskini na kutokuridhika na maisha. Soma vitabu vizuri na sikiliza program za kujiendeleza ili uweze kuwa mtu bora. Kuna podcast, kuna YouTube channels nyingi na kadhalika. Kosa la tatu. Vijana wengi hukata tamaa kirahisi. Ni rahisi kukata tamaa wakati mambo yanakuwa magumu mno. Kuacha unachokifanya na kujaribu kitu kingine inaweza kuwa uamuzi rahisi zaidi saa nyingine. Kukabiliana na nyakati ngumu huzalisha masomo makubwa na kukufanya bora zaidi. Endelea kupambana mambo yanapokuwa magumu. Utajishangaza ukitoka katika hali hiyo na kufurahi ukukuta hujakata tamaa, maana huwezi jua umefikia wapi. Hivyo usikate tamaa, endelea kupigana. Kosa la nne. Vijana hukubali chochote wanachoambiwa na kuamini chochote. Vijana wana akili nyingi na maoni, lakini nadra watauliza ama kuchallenge wanachoambiwa na wakubwa zao. Ujana ni muda wa kujifunza na kujiuliza juu ya mambo unayoambiwa. Itakusaidia kupanua uwepo wako na kuona mambo mengi kwa uhalisia wake. Wazungu wanasema black and white. Experience itakusaidia kujua kwamba issue zilizo nyeusi ama nyeupe ni actually vivuli vingi vya kijivu. Umri si lazima uje na busara. Kufata silika ama instinct zako zitakufikisha mbali ukizifata vizuri. Kosa la tano. Vijana huwekeza bila kufanya utafiti. Kusoma na kusikiliza habari za watu waliotengeneza mamilioni kwenye stock marketing, network marketing na mengine mengi hufanya tutake kuinvest pia katika kitu hicho. Uwekezaji ni muhimu na huzalisha sana, lakini haimaanishi utupe hela yako kwenye kununua hisa ama shares ili mradi. Kama kijana, fanya utafiti. Kama unataka kuwekeza, soma vitabu juu ya uwekezaji. Kama unataka stock marketing, soma vitabu juu ya stock marketing. Real estate, vile vile soma vitabu juu ya real estate. Ili mradi tu usiingie kichwa kichwa, maana utapata hasara na itakuumiza sana na kurudisha nyuma. Kosa la sita. Vijana wengi siku zote tunataka kutoshelezwa mara moja.
Yaani tunataka instant gratification. Hatuna subira, tuko na haraka sana, tuko na moto. Tuko kwenye pressure kubwa ya kujenga successful career ama mafanikio ya kazi haraka iwezekanavyo, kupata mwenzi wa maisha aliyekamilika kwenye fursa ya kwanza tutakayopata, kuenjoy maisha hapa nilipo na sasa hivi. Kitu kinachotupelekea kuchukua shortcut zisizo za muhimu. Zinatupelekea madeni na kutupelekea kukosa furaha siku za usoni. Vuta subira, jipe muda, fanya mambo yako bila pressure na utafakari uamuzi sahihi. Kosa la saba. Vijana wengi hatuna akiba, hawana savings kabisa. Utafiti wa watu zaidi ya 1,000 kutoka benki unaonyesha kwamba asilimia 69 ya watu wenye miaka 18 mpaka 29 hawakuwa na akiba ya kustaafu wala akiba yoyote. Kustaafu kwako kunaweza kukaonekana ni mbali, ila utajisaidia sana ukianza kuweka akiba sasa hivi na kidogo kidogo. Sio kwa ajili ya kustaafu tu, kwa ajili ya kuwekeza ili hela yako iweze kuzalisha zaidi. Na vile vile emergency. Sasa hivi tuko katika corona na wengi wamepoteza kazi, hawana emergency savings, kwa hivyo wanapata shida. Ni ngumu kuweka akiba wakati mahitaji yako yote ni kununua vitu vipya na vingi visivyo vya maana na usivyovihitaji. Basi kama unatambua unahitaji future nzuri baadaye, utakuwa na discipline ya kutosha na utaanza kuweka akiba ya pesa mapema. Kosa la 8. Vijana wanadhani upendo peke yake unatosha kuendesha mahusiano. Upendo ni sababu muhimu ya kufanya mahusiano ya dumu, lakini haitoshi. Inawezekana ukampenda mtu sana, lakini ukaja kugundua wawili nyie kimsingi hamuendani. Mahusiano bora msingi wake si upendo tu, bali maadili sawa, ndoto na malengo yaliyofanana, mawasiliano mazuri na vile vile uwezo wa kukorofishana pasipo kuumiza hisia za mwenzake, na sio ili mradi kukorofishana. Kuchagua mwenzi wako wa maisha ni uamuzi muhimu. Hivyo kujua ukweli itakusaidia kufanya uamuzi sahihi. Mwenzi wako ana mchango mkubwa katika kukujenga ama kukubomoa. Mahusiano ya kudumu ni kuhusu upendo, lakini si hicho tu. Partner wako lazima ashiriki vikubwa katika maadili yako, malengo na msukumo, la sivyo mnaweza msidumu. Kosa la 9. Vijana hujaribu kumridhisha kila mtu. Ni kawaida kutaka kuwa katika urafiki na bosi wako, wateja wako na schoolmates wako wote. Inaweza ikakusikitisha na kukatisha tamaa kuwa wengi hao wanaweza kukuchukia au kuto kukupenda tu. Na utaanza kujipinda ili ufikie matarajio yao. Hili ni kosa kubwa, maana hamna formula inayokuhakikishia kila mtu atakupenda. Unapaswa kujua jinsi ya kukabiliana na maheta. Ni muhimu sana. Najua sio lazima uwe rafiki wa kila mtu au kila mtu akupende. Na kikubwa, huwezi kumridhisha kila mtu. Kosa la 10. Vijana huwalaumu wazazi wao kwa ajili ya misfortune ama bahati zao mbaya. Samahani, hauwadai wazazi wako chochote kile. Wamekuleta duniani ndio, lakini yawezekana wameshafanya kadri anavyojua kuweza ama kadri yawezavyo kukupa maisha bora. Kama unadhani juhudi zao hazijitoshelezi, kijana, toka na utengeneze maisha yako. Ni maisha yako wewe, na wewe peke yako ndio mwenye jukumu hilo. Mafanikio ama hasara yako ni ya kwako wewe na sio ya wazazi wako. Kwa kifupi ni kukumbushe tuliongelea. Chelewa kujiridhisha, usinunue vitu kwa sababu kila mtu anafanya hivyo. Jifunze kuweka akiba kwa ajili ya kuwekeza, kustaafu na emergency. Usiamini kila kitu, uliza maswali. Usidhani umeelimika kwa sababu una degree. Jifunze kila siku. Jaribu vitu tofauti na usikate tamaa kirahisi. Usiwalaumu wazazi ama serikali kwa hasara zako. Chukua jukumu. Zingatia maadili na utangamano katika mahusiano. Basi nikushukuru sana kwa kuwa nami mpaka mwisho. Kwenye comment section na kuomba uniambie, je, ni wapi wewe ulipokuwa ukikosea na utajirekebishaje? Pengine ni swala ama kosa ambalo sijalitaja. Comment kwenye section below na tuelimishane. Karibuni sana Elimika, sambaza ujumbe huu kwa uwapendao ili na wao wajifunze kitu kimoja ama viwili. Tutaonana tena wiki ijayo. Elimika.